Kijana anaitwa Parashina. Parashina amechaguliwa juzi kuingia bunge na ni kijana ako na bidii na ni mtu ya rika yangu, na kwa sababu ni mtu ya rika yangu, si mimi naomba mshikilie Parashina. Tukikaakaa kidogo, ile kazi ambaye Katoo alilemewa kufanya kama kuweka Technical Training College, tulimwekea milioni 70 kwa budget ambayo inakuja. Deputy President anakuja kulaunch Technical Training College ya Kajiado South kupitia Parashina. Muda sio mrefu rais anakuja kucommission dams kadhaa ambazo zimejengwa pande ya Namelok kupitia mikono ya Mheshimiwa Parashina. Ninasikia saa ingine sijui mtu akisema, "Oh, barabara fulani haitajengwa, barabara haitajengwa." Tuliketi na rais na waziri kama viongozi wa Kajiado na tukasema barabara ile ya Taveta, Lasit, Njukini, hiyo barabara itaundwa Parashina akiwa mbunge, Katoo apende asipende. Na kusema itacheleweshwa ati ndio isionekane kama ni Parashina. Miaka 20 barabara gani wewe uliweka lami? Na hata hii barabara iliwekwa lami kutoka Emali mpaka Loitoktok, marehemu wakati ya mazishi ya Parpai ndio Kibaki alisema barabara itawekwa. Kweli ama uongo? Lami gani inchi moja Katoo aliweka wakati yake? Hata Loitoktok town alilemewa kuweka bure kabisa. Nataka nimalize kwa kusema tumekuja in solidarity as leaders to say that we detest the manner in which the controller of State House behaves. Very barbaric, very uncouth, and very, very, very shallow.